Alikuwa anapata milioni 100, sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita, wakati huu FA Cup akifika tu fainali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda fainali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ile nini wanaita ngao ya hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Na hiyo yani mimi sisemi kwa msifikiri kama nasema kwa nini kwa ushabiki. Ingawa ni kweli ni mshabiki, sijui ni namba ngapi, lakini haifiki katika namba 10. Katika wale watu 9 wa kwanza mimi ni mshabiki mmoja wapo humu ndani. Lakini nasemea jinsi Yanga walivyojitayarisha. Na ningependa pia niwaambie wana Yanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana this time around, inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions, nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wote ambao wako nyuma ya Young Africans waweze kusimama vizuri, kwa sababu mkataba huu unakwenda kufungua milango mingine mipya ya ufanisi katika klabu ya Young Africans. Mimi nilitaka niseme hayo tu machache. Engineer, hongera sana. Hongera sana. Sio jambo jepesi, umeingia na wakati mzuri sana. Sana. Asante sana. Asante.